Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 23 Novemba mwaka wa 2022. Karibu na hii leo basi tutakuwa tunazungumzia kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau. Lazima kama tumesahau ama kama wamesahau tuweze kuwakumbusha ili waweze kukumbuka yale walioyasema na yale wanayoyafanya, yale walioyaahidi na yale ambao wanafaa kuyafanya na yale wanayoyafanya kwa sasa. Ndio maana basi kitengo hichi cha Tusije Tukasahau huwa kiko hapa kwa niaba ya gazeti la Taifa Leo. Moja kwa moja basi leo katika hicho kitengo cha Tusije Tukasahau tunamkumbusha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, sio mwingine bali ni Daktari William Samoei Arap Ruto. Yeye ndiyo kitengo hiki siku hii ya leo kinamlenga yeye moja kwa moja. Tunamkumbusha tu kama amesahau ajue ya kwamba aliyasema na anafaa kuyatenda, kwa sababu ni baadhi ya zile ahadi ambazo aliahidi Wakenya wakati wa kampeni zake na alipokuwa anatafuta kura kwa Wakenya. Sasa kura alipata, kazi kwake. Sisi kama Wakenya tunafaa kutendewa kazi sawia na vile alivyosema wakati huo. Moja kwa moja basi ni kwamba tusije tukasahau. Hata wewe mtazamaji wangu kama umesahau leo na kukumbusha, tusije tukasahau ya kwamba mnamo Juni 30 mwaka huu Rais William Samoei Ruto aliahidi kuendeleza shughuli ya utoaji wa hatimiliki kwa Wakenya wote wanaohitaji stakabadhi hiyo muhimu endapo angeshinda kiti cha urais. Kwa hivyo hapo ilikuwa mwezi wa 6 30 alipokuwa akiahidi wakati akitafuta kura. Akasema ya kwamba atahakikisha amepeana stakabadhi muhimu za hati miliki kwa Wakenya wote ambao hawana stakabadhi hizo. Na kukumbusha mtazamaji wangu kwamba rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ambaye si mwingine bali ni Kenyatta alikuwa ameanza tayari shughuli hiyo ama zoezi hilo ya kuweza kupeana stakabadhi hizi muhimu ambazo ni hati miliki za ardhi kwa baadhi ya Wakenya, lakini bado kuna wengi wa Wakenya hawajapata stakabadhi hizo. Ndiyo maana basi Daktari Ruto akatoa ahadi hii Juni 30 mwaka huu akisema kwamba endapo atakuwa rais wa tano atahakikisha hati miliki za ardhi zinapatiwa kwa kila Mkenya anayehitaji stakabadhi hiyo muhimu. Na ni kwamba basi akiongea katika uwanja wa michezo wa kimataifa wa Kasarani alipoongoza hafla ya uzinduzi wa manifesto ya Kenya Kwanza, Daktari Ruto alisema stakabadhi hizo zitasaidia raia kujiendeleza kwa kuchukua mikopo kutoka kwa mashirika ya kifedha. Kwa hivyo alikuwa anaongea ile siku alipokuwa anazindua manifesto yake ya Kenya Kwanza katika ule uwanja wa kimataifa wa Kasarani jijini Nairobi. Akasema kwamba kwa sababu stakabadhi hizi zitasaidia Wakenya katika njia moja ama nyingine, basi hana budi kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata hati miliki ya ardhi atakapokuwa rais wa tano wa taifa hili la Kenya. Ni kwa misingi ya ahadi hii ambapo baadhi ya wahanga wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 waliogawiwa ardhi katika maeneo kadhaa nchini na serikali ya Jubilee wanamkumbusha kiongozi wa taifa kuwa amuru wapewe hati miliki. Kwa hivyo baada ya ahadi hiyo sasa kuna Wakenya, kuna baadhi ya wahanga wale waliopata hasara baada ya uchaguzi ama waliopata hasara baada ya uchaguzi huu wa mwaka wa 2007 wanamuomba rais wa taifa hili la Kenya ambaye si mwingine ni Daktari Ruto aweze kuwafanyia hivyo, kwa sababu walipewa vipande vya ardhi baada ya ghasia za uchaguzi huo na tapanya tapanya hiyo, lakini hadi sasa hawajapata hati miliki. Serikali ya Jubilee ambayo yeye alikuwa naibu wa rais ndiyo iliweza kuwapatia vipande hivi vya ardhi hawa baadhi ya wahanga wa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Watu hawa wameishi katika ardhi hizo zilizoko kaunti za Laikipia, Nyandarua, Nakuru na Trans Nzoia tangu mwaka wa 2009 bila stakabadhi.
Kwa hivyo waliathiriwa na ule uchaguzi wa mwaka 2007, serikali ya Jubilee ikawapatia ardhi mbadala, lakini tangu mwaka wa 2009 wameishi pale hadi sasa ni mwaka wa 2022 hawajaweza kupata stakabadhi hizi muhimu. Wanaishi katika ardhi zile walizopewa na serikali ya Jubilee, lakini bila hati miliki. Kwa hivyo kisheria zile ardhi wanazoishi sio zao. Ndio maana basi wanamuomba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aweze kuamuru stakabadhi hizo muhimu zitolewe na waweze kukabidhiwa, ili basi waweze kupata hata ile mikopo aliyozungumzia, ama waweze kupata zile fedha ambazo anazungumzia kihaki, ya kwamba hao ndio wamiliki wa ardhi zile walizopewa baada ya yale mahangaiko yaliyofanyika baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007. Katibu mkuu wa shirika la kitaifa la wakimbizi wa ndani kwa ndani Bwana Raphael Eyanai pia anaikumbusha serikali kwamba ardhi hizo hazijafanyiwa usorovea. Kwa hivyo sio kwamba hawajapata hati miliki tu, hadi usorovea haujafanywa. Na tunajua ya kwamba mimi na wewe sheria za ardhi mpaka shamba ama ardhi ifanyiwe sorovea, kisha baada ya ule usorovea ndio kutokezee zile hati miliki. Mwanzo wanasema wenyewe kuna kadi ambazo zina wajulisha kwamba hapa ni kwao, kisha waje wapimiwe, wapewe stakabadhi hizi muhimu, hati miliki. Kwa hivyo huyu katibu mkuu wa shirika la kitaifa la wakimbizi hapa nchini ambao ni wakimbizi wa ndani kwa ndani hapa nchini Bwana Raphael Eyanai anasema ya kwamba sio hati miliki tu, hata usorovea ardhi zile hazijafanyiwa. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo kiongozi wa taifa ambaye ni Daktari William Samoei Ruto anafaa kuifanya baada ya kupita uchaguzi huo aliyokuwa anaahidi Wakenya angewafanyia hivyo atakapokuwa rais. Na sasa basi yeye ndiye rais wa tano wa taifa hili la Kenya. Kwa hivyo wakimbizi hawa ama wale walioathirika na uchaguzi huu wa mwaka 2007 wako katika kaunti ya Laikipia, Nyandarua, Nakuru na Trans Nzoia. Kwa hivyo hii leo katika kitengo chetu cha Tusije Tukasahau pamoja na wale waathiriwa wa ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 wakiongozwa na katibu mkuu wa shirika la kitaifa la wakimbizi wa ndani kwa ndani Bwana Raphael Eyanai, kuna mimi hapa tunamkumbusha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba kama alivyoahidi Juni 30 mwaka huu wa 2022 alipokuwa anatafuta kura kwa Wakenya. Sasa Wakenya wakamwahidi kumpatia kura, wakamchagua Agosti 9 na yeye ndio rais wa tano. Tunamkumbusha Daktari William Samoei Arap Ruto kwa heshima na taadhima katika ahadi yake aliyoiweka Juni 30 mwaka huu pale uwanja wa kimataifa wa Kasarani alipokuwa anazindua manifesto ya Kenya Kwanza, ya kwamba atahakikisha Wakenya wote wamepata hati miliki za ardhi. Tunamkumbusha kwamba anafaa kutoa agizo la kwamba wale wote ambao hawana stakabadhi hiyo muhimu basi waweze kufanyiwa hivyo. Tunamkumbusha pia Daktari Ruto ya kwamba wale waathiriwa wa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambao waliweza kupewa ardhi mbadala na serikali ya Jubilee ya kwamba wanataka hatimiliki. Sio hatimiliki tu, wanafaa ardhi walizopewa na serikali hiyo ya Jubilee wakati yeye alikuwa naibu wa rais ziweze kufanyiwa usorovea halafu wapewe hatimiliki, kwa sababu wameishi tangu mwaka wa 2009 hadi sasa zaidi ya miaka 3 na hawajaweza kupata stakabadhi hizo muhimu. Kwa hivyo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Arap Ruto, tunakukumbusha ya kwamba unalo jukumu la kutimiza ahadi yako kwa Wakenya kama ulivyoahidi Juni 30 mwaka 2022 pale uwanja wa kimataifa wa Kasarani, na vile vile pia ni jukumu lako kama rais wa tano uhakikishe ya kwamba unatoa agizo kwa Wakenya ambao wanaishi kwa zile ardhi walizopewa na serikali ya Jubilee ukiwa naibu rais hawajapata stakabadhi hizo muhimu za ardhi.